Jina langu naitwa Precious. Usikose kusikilizia mkasa ulionikuta katika maisha yangu. Maisha yangu nimekutana na mkasa ambao sikuwahi kufikiria kabisa kama unaweza ukanikuta. Nilishawahi kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ni mkaka alikuja kunitongoza. Huyo mkaka alivyokuja kunitongoza alikuwa ana hela, akaniambia mimi atanipa chochote ninachokitaka. Kwa mimi nilikubali kuwa naye kwa sababu nilikuwa napitia mambo mengi afu nilikuwa na hali ngumu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nikasema ya nini niendelee kuhangaika na wanaume wengine wakati mwanaume yupo ambaye mwenye uwezo wake, mwenye kila kitu chake, anaweza kunisaidia. Basi mimi nikakubali kuwa naye katika mahusiano. Tulivyokuwa kwenye mahusiano, mimi sikujua kama yule mwanaume alikuwa na tabia za ushirikina, yani alikuwa na tabia za uchawi uchawi, ushirikina yani. Mimi sikujua. Basi tulivyokuwa katika mahusiano, kuna siku tukaenda kwake. Nilipoenda kwake, aliniambia hivi, tukifanya mapenzi mimi na wewe, tukishamaliza kufanya mapenzi, mimi wewe utalala kitandani, mimi nitakuwa nalala chini. Nikamwambia sawa. Basi tulipofanya mapenzi, tulipomaliza, yeye akalala chini, mimi nikalala kitandani. Sasa ikaendaenda, mimi kuna siku moja nikamwambia basi leo tukimaliza kufanya mapenzi, mimi nitalala chini, wewe utapanda wapi kitandani. Akasema sawa. Aya, tumemaliza kufanya mapenzi hiyo siku. Yeye akapanda kitandani, mimi nikalala chini. Tulivolala chini, yani pale chini nilipolala, nilikuwa naona vitu vya ajabu ambavyo sikuvitegemea kama nitaviona pale chini nilipolala. Yani hivyo vitu vya kishirikina pale chini nilivyokuwa navyoviona. Yani ni vitu vya ajabu. Basi nimevumilia ile usiku. Nimelala kwa shida, yani vile vitu vinanisumbua, vinanisumbua, vinanisumbua. Aisee, mpaka asubuhi ilivyofika. Mimi nikavaa nguo zangu, nikajiandaa, nikaondoka bila kumuaga yule mwanaume. Nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, nikakakaa mara kidogo yule mwanaume naye akaja. Kuja akaniambia hivi, sasa mbona umeondoka bila kuaga? Unajua umeondoka bila kuaga, unajua kitu gani kitakachokukuta katika maisha yako? Unaweza ukapoteza watu ambao unaowapenda katika maisha yako, mama yako, babako, mtu yoyote wa karibu ambaye unayempenda unaweza ukampoteza. Mimi nikamuuliza, naweza nikawapoteza? Sasa na vile mimi nilikuwa ni ameshaniahidi ananipa chochote ninachokitaka. Alafu na vile ninavyo nilikuwa nishaanza kumpenda, si unajua nilikuwa nishaanza kumpenda tena. Basi ikabidi nikamwambia haya basi turudi. Nikarudi tena kule tulipokuwa tunapoishi. Tulivyorudi, tulivyofika tu nikamwambia sasa leo tusifanye mapenzi. Leo tulale bila kufanya mapenzi. Tulale wote kitandani wawili. Akasema nini? Sawa. Basi imefika usiku tukalala. Tulivolala, nimelala pale katika njozi, yani naota usingizini. Namuona nyoka mkubwa sana kitandani. Sasa ile nakurupuka hivi ndio nikamwona sasa live pale pale kitandani nilipolala. Nikataka kupiga ukunga, yani nipige kelele. Nikaona mkono umeniziba mdomoni. Nikaa nashindwa kupiga kelele. Naangalia nani alioniziba mkono na kuja kumwangalia yule boyfriend wangu, yule mwanaume wangu nilikuwa naishi naye pale nyumbani. Basi ndo hayo yalionikuta mwenzenu. Kumbe yule nyoka ni alikuwa ni yule mwanaume ambaye alikuwa na tabia za kishirikina, kumbe alikuwa na tabia za kiuchawi. Yaani alikuwa anafanya mapenzi kwa njia za giza yani. Na zile hela zake nahisi hata zilikuwa za uchawi. Kanaomba, naomba msamaha, I'm sorry mpenzi wangu. Usimwambie mtu yote siri yako kati ya mimi na wewe. Yaani kwa vile nilivyokuwa yani sina nguvu hata kumjibu. Kanyamaza tu kimya, nikabaki namwangalia. Usimwambie mtu yoyote, mimi nitakupa chochote unachokihitaji katika maisha yako. Chochote unachokihitaji mimi nitakupa. Basi mimi nikabaki tu namwangalia, yani kwanza nina hasira, alafu sina nguvu hata kumjibu. Na ukisema yule mwanaume ananiambia sasa, na ukimwambia mtu yote siri yangu uliyoiona hapa, unaweza ukapata matatizo. Nikamwambia basi endelea tu, nitoe mimi tu, niue mimi kwa sababu mimi familia yangu haihusiki chochote. Kwa nini sasa wewe unanifanyia vitu kama hivi? Akaniambia hivi, chagua mawili kati ya mimi au watu wako wa karibu.
Mimi sasa afu na kitu kingine moyoni mwangu bado yule mkaka nilikuwa nampenda kusema kweli. Yaani nilikuwa nampenda sana. Yaani unajua mtu kisha kuwa umeishi naye, kisha kuwa umedate naye, yaani kuachana kwa vitu ambavyo havina msingi na kuwa roho inauma sana. Sasa yani mimi najiuliza maswali mawili, sijui niwe naye, sijui nisiwe naye. Kuna roho nyingine inaniambia kwamba uchawi ni kitu cha kawaida, wewe kuwa naye tu kwa sababu uchawi sio kwake mwenyewe, wewe faida zako si unazipata. Alafu kuna roho nyingine ya binadamu inaniambia sio kitu kizuri katika maisha kwa sababu uchawi ni dhambi. Lakini sasa nitafanyaje? Lakini kaka mbona mimi nampenda? Katika mambo mawili aliniambia, nikaa pale najifikiria. Yaani nichagua katika vitu viwili. Ukifa wewe na hutokufa peke yako, utakufa na mimi. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Au kitu cha pili, chagua watu wako wote wa karibu pamoja na familia yako wote kuondoka, kwa sababu wao wote washaunganishwa katika ulimwengu wao ule wa uchawi ule, ulimwengu wao ule wa roho zao za uchawi. Sasa mimi nikaa nasema, kwa nikifa mimi na wewe hautaweza kubaki duniani. Akasema mimi siwezi kuishi bila wewe. Sasa nikafikiria, nikamwambia basi mimi nitaendelea tu kuwa na wewe kwa sababu bado nakupenda. Nitaendelea tu kuwa na wewe. Watu wangu wa karibu nawapenda sana. Nitakuwa mimi na wewe. Watu wangu wa karibu nawapenda sana. Akasema basi sawa. Yule mwanaume akaja akanihug. Akanihug huku amenishika mkono. Mimi nikaishiwa na nguvu, nikalegea, nikaanguka pale pale kitandani. Yaani nilivyoanguka sikuwa najitambua vizuri. Nimekuja tu kushtuka hivi. Nikakurupuka, yani ndo nikazinduka kwa sababu nilikuwa nimezimia. Ndo nikazinduka. Kuzinduka nikakuta mahela. Mahela ni mengi. Alafu na mimi nilikuwa na tamaa, afu mimi napenda hela. Si unajua sisi wadada tunapenda hela. Basi mimi akaja akanipetipeti baby nini nini. Baadaye nikakubali kufanya naye mapenzi kama kawaida yetu. Nilipokubali kufanya naye mapenzi, tulivyomaliza akaniambia bibi asante kwa kunisamehe. Kwa mimi nimekupa zawadi za hela hizi, msamaha kwa yote ulionivumilia, nimekupa zawadi za hela. Akanipa mabegi kama 4 hivi ya hela. Alivyonipa, basi na mimi sinapenda hela, na mimi nilikubali kuwa naye kwa ajili ya hela, afu nilikuwa kipindi kile nina matatizo. Nikapokea zile hela. Kupokea zile hela, akaniambia utagawa watu wako wa karibu wote ambao unawapenda, yani watu waliokuzunguka, marafiki zako, ndugu zako, wazazi wako, utawapa. Baadaye nilivyochukua yale mabegi na nachukua naweka pale kitandani na mwenyewe yupo, nikashangaa kayayuka, yani kapotea. Sikumuona. Mimi nilichokifanya nikafungua mlango, nikaangalia mazingira ya nje. Kuangalia mazingira ya nje hamna mtu yote, na yeye mwenyewe sikumuona. Basi nikaingia ndani nikafunga mlango, nikaanza kusema Mungu, mimi na umaskini bye bye. Yani sasa hivi ni mwendo wa kula bata yani.